La'ana Allahu al-yahud ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, hadith Muslim, wa fi riwaya al-yahud wan nasara. Allah subhanahu wa ta'ala aliwalani mayahudi na manasara kwa kufanya makaburi ya manabii wao na mitume wao kuwa ni misikiti.
Na hadithi hii nayo ina maelezo marefu, lakini nitaka kuwafahamisha hii hadithi sivyo inayoelewa ni watu kwa Mayahudi na Manasara walichukua kaburi za manabii wakaswalia. Hakuna Nabii Musa, hakuna Myahudi hata mmoja aendelee kusali kwa Nabii Musa. Nabii Isa yuko mbinguni, aliswaliwa vipi kaburi yake? Ni watu wengine wakiona kaburi ya mtume yoyote wanakwenda kuiswalia ile kaburi iliyopata.
Sasa akija Muislamu au tukiwaona Waislamu au wakija Waislamu kwa njia hii, ukawaona ya kwamba wametengeneza katika makaburi ya watu wema, kwa sababu hawa ni anbiya unasun salihun, wakatengeza katika makaburi ya watu wema, tengeneza misikiti. Haya, nyinyi kwa nini mkatengeza misikiti hapa? Kwa sababu hawa ni watu wema, tuwatengezea misikiti. Kwa sababu hii au haya ndiyo maneno waliotamka Mayahudi walipotengeneza misikiti juu ya makaburi ya manabii wao, wakasema sababu hawa ni watu wema.
Kama alivyosema Imam al-Baydawi, akaeleza Al-Hafidh bin Hajar katika Fath al-Bari ya kuwa kujengewa msikiti kwenye kaburi ikiwa ni kwa ajili ya ukumbusho na kumheshimu tena mtu haidhuru, ikiwa ni kwa ajili ya ibada na kunini pale ndio inadhuru, kuifanya ile kaburi ni ibada, sababu Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amezikwa ndani ya msikiti na hakuna alitoa fikra atolewe kwenye msikiti, sababu Waislamu karni 15 hawakuwa na fikra hiyo. Leo aje mtu mmoja abadilishe fikra Waislamu wote madhhabi yote karne 15.
Jadala tukadirie kwa sababu ya mjadala ya kwamba kweli ni watu wema. Je, inakuwa ni sababu ya kusihi ya kwamba makaburi hapa inaweza kujengwa? Aljawab la. Na ukifanya hivyo moja kwa moja utakuwa wewe umejifananisha na vitendo vya Mayahudi na Manasara katika dini yao.
Iliyokatazwa ni kuikusudia kaburi ukaitia katika ibada. Maanake hatuwezi kusujudu sisi mpaka tuleke kabri, sio maanake kabri iko mbele ya msikiti. Ulama wameafikiana kitu chochote kikiweko thulutha dhirai kinaziwia na mbele yake, hata mtu akapita mbele. Hapa msikiti kuna ukuta, sio ukuta huu, hata ukawa ni thulutha dhiraa, thuluthi mbili tu dhiraa, waweza kupita mbele yake, bado ukiweka mswala tu huo, maanake kama kitu kando. Je, kabri iko nje ya msikiti na ukuta, ilikuwaje umeelekea kabri? Pale yategemea nia yako. Mimi naswali, swala yangu haisihi ila nyuma ya kaburi, pale ndio itakhadhu qubur anbiyahim masajida.
Sasa tusende mbali sana huko ayu alikhwa, lakini mkae mkijua ya kwamba haki iliyoko katika masala haya ni hii hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha, la'ana Allahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Intaha.
Alimamu Shafi alikienda kabrini kwa Abi Hanifa na akiswali na akiomba dua baada ya sala. Alikienda kabrini hasa kwa Abi Hanifa na akiswali na akiomba dua. Haimkiniki Muislamu yoyote kuswali mahala popote mpaka Alkaaba kusiwe na kaburi kati. Ni mahala gani? Popote utakapokuswali, tangu pale uswalipo mpaka kwenye Alkaaba kwa katikati hakuna kabri. Kabri ya Mtume iko ndani ya msikiti na watu wanaswali mpaka nyuma ya kaburi hasa. Ukiswali pale mahala Sufa unaelekea kabri hasa, na wanaswali, lakini hakuna kusudi yao kuiswalia kabri. Na lau uko mbali ukakusudia kuiswalia kabri, utakuwa umefanya makosa waiswalia kabri. Lakini waswali kwa ajili ya kutabaruku tu, hapa aliswali fulani, hapa ni karibu yake, hapa naswali.